Uhali gani ndugu mtazamaji wa Sky 2 TV na KMTV, tupo hapa katika uwanja wa Taifa kuja kuomboleza siku ya mwisho ya leo ya kumwaga rais wetu mpendwa Joseph John Magufuli ambaye leo ni siku yake ya mwisho kwa sisi wa Tanzania wa hapa, hasa wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao tunamwaga. Ni majonzi makubwa sana ambayo tunayo ndugu wa Tanzania na hata nje ya nchi pia. Hapa nilipo nipo na tuseme
Wafanya biashara wa soko
ni wafanyabiashara wa soko la Mabibo, watajieleza mengi sana.
la ndizi Mabibo.
Soko la ndizi Mabibo, watajieleza mengi sana ambayo kipi kikubwa ambacho kimewagusa katika msiba wetu wa leo. Moja kwa moja hapo naomba nianze na kiongozi. Naomba nianze na mwenyekiti uweze kumjua ni nani na pia uweze kumjua kitu gani kikubwa ambacho leo nataka kukizungumza juu ya siku ya mwisho kumwaga rais wetu mpendwa Joseph Magufuli. Kiongozi, habari yako?
Aise salama mwandishi wa habari.
Naam, kwanza unajisikiaje kwa siku ya leo ikiwa ni siku ya mwisho kumwaga mheshimiwa wetu rais?
Kwa kweli tuna masikitiko makubwa, na sisi kama wafanyabiashara wa soko la ndizi Mabibo tumeguswa sana na huu msiba wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, kwani tukikumbuka uwema wake, upendo wake hasa kwetu sisi wanyonge, hili ndio limetufanya sisi tuguswe na tuone tuna kila sababu ya kuja leo kutoa heshima zetu za mwisho kumwaga baba yetu mpendwa Rais marehemu Rais John Pombe Magufuli.
Labda katika kipindi Magufuli alipokuwa madarakani, kitu kikubwa kipi hasa ambacho kilikuvutia mpaka nafika leo unakuwa na uchungu kiasi hicho?
Kwa kweli kitu ambacho kimenivutia kwanza, swala la maendeleo kwa maana ya nchi nzima. Tukiangalia ujenzi wa barabara, miundombinu, vyombo vya usafirishaji, hususan swala la usafiri wa majini, meli nyingi zimetengenezwa, ukienda kwenye maziwa, baharini, ukija kwenye masuala ya anga, ndege nyingi zimenunuliwa, wote ni mashahidi. Alafu ukija kwenye masuala ya miundombinu, masuala ya barabara, vivuko, flyover ambazo hasa kwa jiji la Dar es Salaam kwa kweli imekuwa tunapatwa majonzi makubwa sana, kwani hata mwezi huu tu uliopita, mwezi wa pili, alipokuja kufungua flyover ya Ubungo akaiandika Kijazi, kwa maana kwamba anamkumbuka na kumuenzi katibu wake mkuu ndugu Kijazi, yani tulikuwa naye. Sasa katika mazingira ambayo hatukutarajia, ghafla tunasikia mzee ametutoka. Hii imetuletea masikitiko makubwa sana, na amefanya mambo makubwa, na kila mkoa, kila wilaya wana kila sababu ya wanalalamika, wanasikitika kwa sababu ya mambo makubwa ambayo ameyafanya. Ameweka alama kubwa sana.
Ndugu mtazamaji, huyu ni kiongozi wangu pia, nafikiri anaweza ndio hapa kwetu ndio ana cheo chake. Pia nimefurahi sana kuona hii ni moja ya nembo ambayo tunasema ni kumbukumbu yetu. Pia ni kitu kizuri sana kwa kikundi wamekifanya kitu kizuri sana kwa sababu naona ni wengi ambao pia wamevaa t-shirt.
Alafu tuna maandishi mgongoni kwetu.
Pia kuna maandishi nafikiri sawa, tumeweza kuyaona.
Maandishi haya.
Labda tunataka nimpate mmoja aliyeweza kuingia ndani. Okay. Naomba tutajie jina lako pia utuambie ndani kipi hasa ambacho umekiona na okay. Tuomba jina lako, jitambulishe.
Naitwa Halid Kindamba, ni mkazi wa Mabibo. Nimeungana na wafanyabiashara wenzangu kutoka soko la Mabibo. Ndani huko nimeshuhudia kuona mwili wa mzee wetu Rais Magufuli hayati, na hali ya simanzi kila kona, watu wanalia, watu wanatamani kumwona ili mtu aamini kama kweli mzee katutoka. Mimi nimeshuhudia, nimeamini kweli mzee hatupo naye tena. Kikubwa ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampokee salama kwa dua nyingi, kama yeye mwenyewe alivyokuwa anasema tumwombee dua, na tutaendelea kumwombea dua shujaa wetu.
Habari yako baba?
Salama.
Shikamoo.
Marhaba.
Hebu naomba tuambie kidogo na wewe unajisikiaje hasa, nataka nijue ulipopata habari ya mkuu wetu wa nchi kwamba ametutoka, ulipopata habari wewe binafsi kwanza ulipokeaje?
Asante sana. Kwanza kabisa siku ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu alipotangaza, mimi mwenyewe binafsi nililia nikiwa ndani ya nyumba. Kweli nilisikitika sana na mpaka sasa hivi bado na masikitiko makubwa.
Labda una lipi la kuambia sasa wananchi ambao pia wamefika maeneo haya ambao bado hawajaingia ndani?
Mimi nawaambia kwa kweli Mheshimiwa wetu John Pombe Magufuli, mtetezi wa wanyonge, ni mtu muhimu sana kwetu sisi, na sasa hivi ametutoka. Sijui huyo atakayevaa kiatu chake kwa kweli. Mtetezi wa wanyonge ambaye alikuwa habagui mdogo, mkubwa, mzee, kwa kweli tunasikitika sana. Kwa sisi wafanyabiashara au wajasiriamali kutoka Mabibo, Kwa kweli tunasikitika sana, kwani ndo aliyotutetea mpaka lile soko kurudishwa kwa wananchi ni yeye mwenyewe kwa tamko lake mwenyewe alivyotamka katika mkutano wa tarehe 13 mwezi wa 10, kutamka kwamba soko la Mabibo ni soko sasa hivi ni soko la wananchi. Kwa hiyo hilo limetugusa sana. Kwa kweli ni mtetezi wa wanyonge.
Sawa, nashukuru.
Asante sana.
Hapa mbele yangu nina mwanamama nafikiri atatuambia ni jina lake ni nani na pia atatuambia huu msiba umemgusa vipi. Mama, habari yako?
Salama.
Naomba waambie watazamaji wetu waweze kukufahamu kwanza, jina lako nani?
Mimi naitwa Rosie Alfred Kanyela.
Tuambie dada Rozi, msiba umeupokeaje, msiba wetu mzito ambao leo ni siku ya mwisho kwetu sisi kwa kumwaga Mheshimiwa Rais?
Msiba wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli tumeupokea, sio peke yangu, pamoja na wenzangu, wafanyabiashara wenzangu, wajasiriamali wenzangu, tumeupokea kwa masikitiko makubwa sana, tena sana, kuondokewa na rais wetu kipenzi cha mpenda maendeleo, mtetezi wa wanyonge. Tumeupokea kwa masikitiko makubwa sana.
Ikiwa tumetoka katika majonzi, lakini pia katika upande wa pili tunasema tumefarijiwa kumpata mwanamama Mama Samia Suluhu Hassan kwamba ameweza kuapishwa na kuwa rais wa kike wa kwanza nchini Tanzania. Upande wa kina mama, wewe kama mwanamama unamzungumziaje rais wetu mpendwa ambaye sasa hivi kashachukua madaraka?
Mimi kama mwanamama, kwanza napenda nimpongeze sana Mheshimiwa Samia Suluhu kwa kukipokea kiti hiki cha urais. Kwanza ninavyomfahamu mwanamama ni mchapakazi. Amepita katika Wizara ya Maendeleo ya Katiba ya Wanawake, na ile katiba alichakata kwa umakini zaidi, na sina wasiwasi naye. Tunajua wamama ni jeshi kubwa, kwa hiyo atatuongoza vizuri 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 sana, wala tusiwe na wasiwasi. Alichokiacha mheshimiwa atavimaliza, tuondoe shaka.
Asante. Kaka, habari yako?
Habari yangu salama.
Leo ni watu wengi sana wamehudhuria hapa, wewe pia ukiwa mmoja wapo. Wingi wa watu wanakupa picha gani katika uongozi wa marehemu Mheshimiwa JPM?
Wananipa faraja katika uongozi wake alivyokuwa anaongoza kwa uzuri zaidi. Naona
Labda una lipi la kumwambia sasa Mheshimiwa Rais ambaye kaapishwa Mama Samia? Wewe kama raia mmoja wa Tanzania una lipi la kumwambia?
la kumwambia mheshimiwa alioapishwa Mama Samia Suluhu achape kazi, azidi kumwombea mwenzake dua ili apate nguvu ya kutuongoza katika utawala alioacha Magufuli.
Asante. Kaka, niambie habari yako?
Salama, naitwa Walidi Ali Pangaleli, ni mfanyakazi au mfanyabiashara wa soko la Mabibo. Kwanza kabisa kitu ambacho kinatuuma roho na kwa taswira haraka haraka ukiangalia, Magufuli alikuwa ni mtu wa kuimba nyimbo kwa ajili ya watu wanyonge, ilikuwa ni sauti ya watu wanyonge. Kwa kila alichokuwa anakiongea lazima aseme kwa watu wanyonge, watu wanyonge, watu wa hali ya chini. Yaani kila alichokuwa na kitarget ni kwa ajili ya watu wanyonge na watu wa hali ya chini. Ni mtu ambaye alikuwa anatamani Tanzania ya kesho isiwe na mlala hoi. Ni mtu ambaye alikuwa ana mawazo kuibeba Tanzania kwenye mgongo wake. Sasa imetokea hivi, tusivunjike moyo sisi kama Watanzania. Mwenyezi Mungu kaamua kulifanya hilo, ana makusudi yake pia. Ana watu amewaweka. Magufuli ana watu walikuwa wanajua kabisa hili tairi inaweza kuliendesha na hawa. Kikubwa ni kwamba kila kiongozi ambaye anajijua yuko katika nafasi yake na au aliyeachiwa hivi, ni kuangalia, je, viatu vya mzee watavivaa vipi? Na hii nyimbo ya Magufuli aliyokuwa anaimba hasa watu wanyonge. Sasa tunajiuliza kwa sisi, je, litakuwa ndo mwisho wa hii nyimbo au kutapatikana mtu ambaye anajua kabisa mzee alikuwa anajali hawa watu wa design hii? Kuna kiongozi atatokea tena kuwa kama sauti ya watu wanyonge? Hilo ndo linaloumiza watu kichwa. Je, mtetezi wetu kaondoka, je, atatokea mtu? Ila hatuna shaka na waliokuwepo, kwa sababu tunajua ni moja ya watu ambao pia Magufuli alikuwa anawaamini. Kikubwa kifo kimetuuma sana, na kila Mtanzania ameguswa na hili, Afrika kiujumla imeguswa na hili. Ukiangalia kwenye vyombo vya habari, kila Mwafrika naye alikuwa anajua kabisa kuna mtu alikuwa anaitwa Magufuli, na sasa ni nyota ambayo imezimika Afrika.
Asante. Wakati elekea mwishoni kidogo hapa, naomba nianze na kaka mkubwa. Kaka mkubwa, tunakuona wewe ni kijana ambaye upo ndani ya umoja huu ambao umeutengeneza. Umoja wenu mpaka sasa hivi una upa picha gani hasa vijana ambao bado hawajatengeneza umoja kama wenu wenyewe?
Kwa majina naitwa Sadaka Magesa, ni mjasiriamali wa soko la ndizi Mabibo, lakini pia ni katibu wa soko la ndizi Mabibo.
Kwanza tunaomba jina lako.
Nachoshauri vijana yale ambayo yalikuwa yanashauriwa na marehemu mpendwa wetu Rais ambaye sasa ni hayati Dr. Pombe Joseph Magufuli, tuendelee kuyazingatia na kuyaendeleza, kwa sababu yeye yuko mbele yake, lakini kuna waliowaacha. Naamini yale yote ambayo aliyoyaasisi na aliyoyashauri yataendelezwa, kwa sababu timu yake aliyoiacha ndiyo ambayo alikuwa nayo na inajua kile kilichopo. Sasa sisi tufanye kwa nafasi yetu kama ambavyo Mungu amefanya kwa nafasi yake, kwa sababu tuna masikitiko, kwa sababu awamu ya kwanza miaka 5 aliyoyafanya kama Watanzania kwa ujumla wapenda maendeleo tumeyaona, na tulikuwa tunatarajia hii miaka 5 iliyobaki basi ataiacha Tanzania ikiwa katika hali ambayo hatufahamu ingekuwa vipi, lakini tulikuwa tunaamini kwamba ingekuwa ni Tanzania ya kipekee, kwa sababu kwa huu muda mchache akiwa anaanza aliyofanya ni makubwa, kama ambavyo viongozi wengine hususani mwenyekiti wangu amezungumza mengi, lakini kubwa tu ni tuendelee kuwa pamoja na kushikamana, kwa maana mnapokuwa pamoja mnaweza kufanya vitu kwa pamoja, kama ambavyo sisi unatuona kwamba tungekuwa mtu mmoja mmoja leo usingetuona hivi. Tuna fulana zinazofanana, tuna mabango, lakini kwa umoja wetu tumeweza kufanya haya na tunategemea tutafanya na mengine zaidi kupitia haya.
Asante mkuu, baadaye tutamaliza mkuu kwa mkuu pale. Kaka mkubwa, hebu tuambie neno moja la mwisho la kumpa salamu za lambilambi Mama Samia ambaye sasa hivi kashika, tunasema kavaa kiti. Unamwambia una lipi?
Asante sana. Kwa majina naitwa Shafi Rashidi, ni mmoja kati ya wajasiriamali wa soko la Mabibo. Mimi ninachotaka kumwambia Mama Samia, baba katuacha, sio kwa sisi hatuna uwezo wa mimi ninachomuomba Mama Samia, zile njia zote ambazo Mheshimiwa Rais alikuwa anazipitia ajitahidi kadri ya uwezo wake na baraza lake la mawaziri, na pia baraza la mawaziri lisije likabweteka kuwa kwa sababu mheshimiwa kaondoka, wao wakawa sasa wana relax. Waongeze juhudi basi, tusije tukaona kuwa kumbe walikuwa wanajituma kwa sababu mheshimiwa alikuwa yuko serious. Kwa yule ambaye atakuwa anaonekana kuwa analeta ujanja ujanja, anampiga chini. Kwa hiyo mama asimame na baraza lake la mawaziri, kila mmoja asimame kwenye nafasi yake vile ipasavyo, ili Tanzania yetu waifikishe pale alipokuwa amepafikiria Mheshimiwa Rais ifike. Kwa hayo machache mimi ninaishia hapa.
Wakati naelekea mwishoni mwishoni wa kipindi changu nipo na kaka mkubwa hapa. Tunaomba pia na wewe, naona pia umeshika bango ambalo linasema Dr. John Pombe Magufuli, rais wa wanyonge daima, tutakukumbuka, wajasiriamali wa soko la ndizi Mabibo, umetuachia alama. Natumai alama alizoziacha Magufuli mojawapo kabisa ni hapa ambapo katika huu uwanja wa Mkapa, lakini pia kule Mabibo pia tunaona madaraja mengi sana. Tunaona tuna daraja pale Manzese, pia ninafikiri ni alama mojawapo.
Ndio.
Labda tuzungumzie sasa alama ambazo kaziacha Magufuli ambazo zingine hazijaisha. Una lipi la kumwambia sasa Mama Samia ambayo kakuta alama zimeshang'alishwa na yeye anataka kuziendeleza? Una lipi la kumwambia?
Asante. Kwa jina naitwa Rajabu Habibu. Labda nianze mwanzo kwa sababu tulijitambulisha kwa vyeo. Soko letu la Mabibo lina vitengo vitano. Katika vitengo vitano kila kitengo kina mwenyekiti. Lakini pia tukafanya uchaguzi, tukamchagua mwenyekiti mkuu na katibu mkuu wa soko zima. Sawa? Kwa hiyo mimi ni mwenyekiti wa kitengo cha ndizi. Kwa hiyo mimi ndio nimebeba nembo yenyewe ya ndizi. Sawa? Labda katika swali lako umesema kuna alama nyingi, japo umesema nizitaje, lakini mimi sitaki nizitaje. Niwaambie tu Watanzania wenzangu pamoja na viongozi wa serikali kuwa zile alama ambazo Mheshimiwa Rais ameziacha na amewatangazia wananchi kwa taifa zima kuwa lazima atazimaliza, Mwenyezi Mungu amemchukua, lakini naamini kuwa hata rais aliyopo atakuwa amevaa viatu vyake, kwa kuwa namwamini, alitembea na Mheshimiwa Rais sehemu nyingi aliziona. Naamini kama alivyosema mwenyewe, nimepikwa na mheshimiwa, nami naamini kuwa amepikwa na naamini atayatekeleza, na yale yote ambayo mheshimiwa alitaka kwa wale watu wanyonge, naamini wazi naye atayasimamia, kwa sababu Mheshimiwa Rais yeye alikuwa analia kabisa kabisa na ile sekta binafsi ya watu wanyonge, akiamini kuwa kuna sekta ile ya wafanyakazi, aliamini hii ni ya kwangu na nikiizungumzia sana nitakuwa kama nimependelea. Kwa hiyo yeye alisimamia sana sekta binafsi, kiukweli ameisimamia, na hakuna mnyonge yoyote katika maendeleo ambayo mheshimiwa ameyaonyesha akasema hakuna. Kila mtu hivi ninavyokuambia, soko letu lina wafanyabiashara zaidi ya 12,000. Maana yake wabeba mizigo, watu wanaobeba wa vyombo vya moto, madalali, wafanya biashara wanatoka na mizigo kutoka mikoani, wote wana vilio. Hivi ninavyokuambia, mimi kama mwenyekiti nimekosa hii fulana kwa sababu Baada ya kufika wakasema nataka mimi, nataka mimi, na mimi nikasema kama mwenyekiti lazima niwaachie hawa watu wanyonge ambao wao wamenifanya mimi nende nikawawakilisha, na ndio maana unaona mimi sasa nimekosa, wenzangu wanazo, lakini mimi nikasema hawa wanyonge acha wapate. Kwa hiyo mimi niseme kwa zile alama nashindwa kutaja ni alama zipi, kwa maana zimeonekana kwa matangazo, zimesikika kwa masikio. Kwa hiyo naamini serikali iliyopo, rais aliyopo atasimamia kama ipasavyo.
Asante. Namalizia kwa viongozi wangu wote ambao mko hapa mbele kwa neno moja moja la mwisho kuambia wananchi. Kaka mkubwa, nimeshakuja hapa. Ngoja. Ngoja ndio kwa kaka na pia nitamaliza kwa kaka kwa haraka haraka dakika moja moja ili nimalize kule tumalize. Naomba jitambulishe.
Mimi kwa majina naitwa Hashim Asman na yale yale ambayo nataka nizungumze mimi ndio walizungumza wenzangu. Kubwa tunamtakia maisha mema, Mungu ampokee, amina.
Inshallah. Kaka mkubwa, naomba neno lako la mwisho kidogo kwa siku ya leo ya mwisho.
Majina naitwa Francis Kajiba. Kwa kweli huu msiba yaani umewagusa Watanzania wote. Haitoshi, nasema kabisa kwa kweli huyu mtu alikuwa mtu wa watu, na wewe mwenyewe pia unaushuhudia kwa haya unayoona sasa kwenye eneo ambalo tunamuaga. Amini kwamba Watanzania wote nchi nzima wana maumivu kuhusu rais wetu. Mimi naomba Mungu ampumzishe mahali pema peponi, ili nasi kama tutafika huko basi tukaonane tukamwona.
Asante. Ndugu mtazamaji, ikiwa sasa ndio naelekea mwishoni kabisa wa kipindi chetu cha leo ambacho nilikuwa katika huu uwanja wa Mkapa, tukiwa ni siku ya mwisho ya kumwaga mpendwa wetu, baba yetu, pia alikuwa kiongozi wetu hayati JPM. Namalizia kwa viongozi wangu ambao wako hapa kwa neno lao moja moja la mwisho ili tuweze kufunga kipindi chetu.
Nashukuru kwa nafasi. Mimi niliokuwa nalo kwa uchache ni kwamba rais alikuwa anapambana na watu ambao sio wapenda maendeleo ya nchi, ambao sio wazalendo. Kwa hiyo niliokuwa nalo mimi kwa Tanzania kwamba tumuombee dua mboleza, kwa maana kama wameguswa, lakini kwa namna nyingine watakuwa wana namna fulani ya kuonekana kana kwamba wao sasa watakuwa wamepata nafasi kwa ajili ya kufanya yale ya kwao. Kwa hiyo tumuombee rais aliyopo, Mungu ampe nguvu na amsimamie na ampa ujasiri.
Asante. Kiongozi, anaomba neno lako la mwisho la kuweza kuambia wananchi sasa ambao wewe umefika hapa lakini wao wataangalia kupitia online zetu ambazo zipo hapo mbele.
Naam.
Una lipi la kuambia ambao wewe umeona wingi wa watu, natumai umejifunza kitu. Wingi huu utakuwa una sababu yake. Una lipi la kuambia?
Asante. Mimi kikubwa ambacho nawaambia wananchi wenzangu, kumbe inaonyesha ukipewa madaraka na ukiyafanyia kazi ipasavyo utakuwa umependwa na waliokupa madaraka. Kwa hiyo walio wengi wanafanya baada ya kupewa yale madaraka kwa namna ambavyo wanafanya, ndio maana unaona mapenzi yanakuwa hayapo. Kwa hiyo mapenzi makubwa kwa huyu ambaye tumemuona leo ni kulingana na vile yeye alivyowapenda wale waliompa madaraka. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa wale wote ambao watakuwa wamepewa madaraka, tukianzia kule chini mpaka kule juu, wathamini wale waliowapa yale madaraka na wafanye kazi zile ambazo wamepewa kufanya, wawaheshimu, wawathamini, kwa maana wale ndio waliowapa nafasi wao kuwepo pale.
Asante, nashukuru. Neno lako la mwisho.
Kwa kauli thabiti, ni mtu mtetezi wa wanyonge. Kwa hiyo sitosema sana, kwa sababu hata ukielezea yale aliyoyatenda hutayamaliza. Kwa kweli ametenda mengi, na kama kuna mtu atampinga basi huyo sijui tumuitaje. Huyu ni kipenzi cha watu, na ndio maana unaona kadri unavyoona muda unaendelea, watu wanazidi kumiminika, wengine wanatoka, wengine wanaingia. Hata siku aliyoweka kusema siku ya mwisho leo, kwa kweli bado watu wengine hawatomshuhudia mheshimiwa wetu Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Kwa hiyo huyo ni mtu wa watu, mpendwa, mpenda amani, mtetezi wa wanyonge. Sina la kusema zaidi ya hilo.
Asante. Mkuu anasema kwamba hata kama tungeongezewa siku kadhaa, natumai kwamba watu wasingeweza kuisha. Ni jinsi gani alivyoonyesha upendo mheshimiwa wetu. Una kiongozi pia una lipi sasa la kuweza kuliongea kwa mara ya mwisho ya siku yetu ya leo?
Nashukuru sana. Mimi niseme tu katika mengi ambayo nimeshuhudia leo, kitu ambacho naweza nikasema viongozi wa serikali waige mfano wa Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli, waige mfano wake. Yeye alikuwa ni mtetezi wa wanyonge, na wanyonge wa nchi bado wapo na wana kilio kikubwa. Na kama leo nimeshuhudia mle ndani, mimi mwenyewe nimeishia getini nikatolewa, lakini baadaye sikukata tamaa, nikaona niingie tena. Lakini pia niseme Tunamtakia kila la heri, Mwenyezi Mungu ampokee, apumzike kwa amani. Lakini wito wangu pia kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, na imani kwa hotuba yake ilinifariji kwamba amemfunza mengi mazuri, amempika, ameiva. Kwa hiyo viatu vyake hayati John Pombe Magufuli amevivaa Mheshimiwa Samia Suluhu. Naamini atatenda na ataona wanyonge waliopo, ataendelea kusaidia ili kwamba yale ambayo ameyaacha tumuenzi kwa vitendo. Amina, asante sana.
Oh, ndugu mtazamaji wa Sky2 TV na KMTV, natumai umenufaika mengi sana kupitia kwa viongozi ambao nilikuwepo nao hapa, ambao tulikuwa tumezungumza mengi sana kwa siku yetu ya leo, ikiwa ni siku ya mwisho ya kumwaga mpendwa wetu hayati JPM. Kwa nami mtangazaji wako Hassan Mpate.